Mimi nimepewa nafasi ya kuanza kuzungumzia mada wahdatul Islam au wahdatul muslimina, umoja, umuhimu wa umoja wa Waislamu. Kwa uzuri hapa nilipata ndugu yangu nikaazima hii inaitwa nini? Na wanawake pia waione. Hii inaitwa nini? Subha. Ni makosa, ni dhulma tukasema hii tasbihi tukaisifu mpangilio wake na tunda zake, tukasahau kilokusanya nayo ni nini? Kamba. Kama si hii kamba, hizi hazingefanya nini? Hazingeshikana. Na hii kamba yakubali kila aina tunda utakao kuiweka hapa. Ukiweka dhahabu, ukiweka almasi, ukiweka fedha, zote zitakubaliana madamu zimekaa kwenye kamba. Haziwezi kusema mimi dhahabu niweke kando, mimi fedha niweke kando, mimi ukiziweka kwa... Sasa umuhimu wa hizi kubakia ni kubakia hini. Sasa kamba ndio Uislamu. Ukikata hii kamba, hizi tunda zote hivi sasa zitajitenga wenyewe. Mbona mwendapi? Kile kilokuwa kimetukusanya hakipo, nayo nini? Lakini watu wengi hawajui thamani ya hii kamba iliyokuwa kwenye tasbihi. Wanajua uthamani ya tasbihi. Mwambie tasbihi mzuri sana hii bwana. Ungejua hizi tunda zenyewe hakutaji ile kamba. Anaisahau. Kumbe ile tasbihi lao si ile kamba ungeweza kuita tasbihi. Maana hivi ukatiliwa, ukakatwa hivi ukatiliwa kwenye kikombe utasema nina tasbihi. Si ni hizi tunda. Lakini hutoita tasbihi. Lakini zilipotungwa kwenye kamba ndio sasa ukaita nini? Tasbihi. Ndugu zangu, hakuna haraka yoyote, nikisema haraka, movement yoyote katika Uislamu, sawa kusimama, kukaa, kulala, kuinuka, kupeana, kuchukua, kutazama, kusikiliza, kusema, kunyamaza, kula, kunywa, we endelea mpaka mwisho, ila ni lazima ile haraka iwe itaveshwa hukumu ya kisharia, na haraka yoyote ikiepukana na hukumu ya kisharia haifai kufanywa. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuna jambo lolote ambalo kwamba, manake sisi wanadamu hapa duniani tumewekwa lengo na madhumuni ni jambo moja tu, vipi tumridhishe Mwenyezi Mungu, basi hakuna jingine. Na yule ambaye kwamba ataishi duniani asifikie katika yale malengo, huyo hayakujua, ndio yule atakaye kusema rabbi rji'uni, rabbi rji'uni. Kwa nini wewe urudi na wewe ushapata utakacho? Mtu anasema mimi nataka kurudi na mshapata. Yaani mtu amekuja Shinyanga hapa kufanya biashara, kafanya biashara kisha nataka kwenda tena Shinyanga. Kwa nini wewe kufanya biashara? Atasema alhamdulillah, nimeenda safari, nikitakacho nimefanya nini? Nimekipata. Lakini yule ambaye hakukipata ndio anasema ataka kufanya nini? Kurudi. Lakini sasa ubaya, hakuna replay, hakuna kuregeshwa tena. Kama mlifungwa jana, mmefungwa. Kama hamkupata jana, mtoka draw ndio imekula kwenu. Rabbi rji'uni. Wataka nini wewe? Kuna gari gani hujaiona? Kuna TV gani hujaiona? Kuna pesa gani watakaozipate? Kuna kitu gani cha thamani? La'alli a'malu. Bas, anataka currency ya kukubalika kwa Mwenyezi Mungu, amali njema. Na ndizo zinamridhisha Mwenyezi Mungu, amali njema. Hakuna currency, pesa yenye thamani kwa Mwenyezi Mungu ila amali njema. La'alli a'malu salihan fima taraktu. Jawabu qala kalla, hakuna nafasi hiyo. Kwa nini? Kwa sababu wewe haraka zako zile, matendo yako uliokuwa ukiyafanya hukuyafungamanisha na sharia, leo wajuta. Ulikiona waweza kuzungumza utakacho, waweza kumpandisha mtu cheo utakaye na kumteremsha utakaye bila kuangalia miiyaru shar'i, kipimo cha sharia chatakiwa nifanye vipi. Ukaona kwamba haya yote uyafanyayo si yanamalizika tu. Wajua saa nyingine sisi Waislamu twakopi mambo ambayo twayajua 100% si katika Uislamu. Mfano wanasiasa wanakwambia si kipindi cha miaka 5 tu. Uislamu hakuna kipindi cha miaka 5. Uislamu ni maisha, imma fariqun fil janna wa fariqun.
Hakuna miaka 5 wala miaka 2. Lakini utakuta Waislamu ushribu fi qulubihim al-ijla, kule kuigiza tulotajiwa hapa. Tunaigiza mpaka dini pia tunaigizia mfumo wa wanasiasa. Sema miaka yake itaisha, mambo yatakwisha. La, dini haishi. Na dini ndio mfumo mzima wa maisha. Lakini tunapokosa kuisoma dini, tunabaki sasa dini ni tuseme ni mila. Unajua mtu katika mila, mtu saa ingine mtu anafanya kitu kawa sivyo kwenye mila, akamwambia mwache yule bwana naye ametaka kufanya vile, lakini sisi huwa hatufanyi vile. Lakini hawezi kukejeliwa. Mathalan mtu kaoa, mila yao labda tuseme ni mambo ambayo kisharia hayapingani. Kuna mambo katika mila hayapingani na sharia. Wanaume kufurahi kama wanaume hayapingani na sharia, maadamu hakuna nyimbo mbaya, hakuna mtanganyiko wa wanawake na wanaume, hatukukatazwa sisi kufurahi. Lakini wanaume tufurahi kama wanaume na wanawake wafurahi kama wanawake, wanawake wacheze kama wanawake, watajua wao wachezavyo. Ingawa siku hizi tunajua sisi kucheza kike kushinda wanawake. Maana hata mwanamke anashangaa, he, hata mimi maisha yangu nimeenda harusini sijaona mwanamke akicheza vile. Maana yake utashangaa na ajabu ya wanaume wanaokata viuno, ukamwambia una kiuno mshinda mwanamke, anakuwa mkali. Mwanamke anacheza kiuno asifiwe. Sasa na wewe ukicheza kiuno tukusifu kwamba wewe umemshinda nani? Lakini anakuwa mkali. Wewe mwambie yote acheza kiuno, unacheza kiuno unashinda wanawake. Au una kiuno laini kushinda cha kike, atakuwa mkali. Na yeye kajitangaza mwenyewe kwamba mimi kiuno changu laini kushinda cha kike. Sasa wanawake wameruhusiwa katika sharia wacheze kama wanawake na wanaume. Sasa lakini mtu akafanya mimi nitaka nifanye harusi nisicheze, sisi tutasema kaoa lakini hakucheza harusi. Lakini wewe makosa, mambo magani haya umeyafanya, mambo la. Haya ni mambo ambayo kwamba yaitwa umurun hiyadiyin. Ni mambo Mtume swalla sallam aona hili halikukurubishi kwa Mwenyezi Mungu wala halikuweke mbali kwa Mwenyezi Mungu, akawa hana haja ya kuzungumza. Akatuambia antum adrakum bi adwaqikum fi dunyakum, nyinyi mwenyewe mwajua. Hapa kiangalia tumekuja, mimi nimevaa rangi ya blue, ndo test yangu ilonipa. Mziwanda ajabu leo hakuvaa yellow. Sijui yule shekhe yule abu fulani alimwambia kila mmoja ana ile test yake. Hatuwezi kuambia huyu kwa karibu zaidi ya Mungu nini kavaa kanzu rangi fulani. La, hizi adhwa katika dini, huyu kavaa kanzu cotton, huyu kavaa kanzu mwili mzito anaogopa baridi, huyu anaogopa joto. Haya ni mambo hayaingiliwi, lakini kuna mambo ambayo kwamba haya mambo ukiyafanya ni lazima utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu, Mtume katuambia. Na haya mambo ukiyafanya lazima yatakuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mtume katuelezea. Sasa ni lazima mimi na wewe tuweze kujua kwamba haraka zetu twahisabiwa, wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Tukielewa namna hii, sasa vipi tutaelewa hizi haraka zahesabiwa katika dini? Ni mwanzo mpaka tuijue hiyo dini nini. Tunaposema jambo lolote laingia chini ya sharia, hakuna kitu chochote ila chaingia katika chini ya sharia. Tukisema namna hii twamaanisha moja katika kinachoingia katika sharia ni wahdatul muslimin. Hii Waislamu sisi kuwa ni kitu kimoja ni moja katika sharia. Hapa tumesikia, tumesomewa hapa walioelezea malezi. Tukiswali sisi twasoma suratul Fatiha. Kila mmoja ukiswali jamaa, ukiswali peke yako unasoma suratul la salata liman lam yaqra bi fatihatil. Lakini tukisoma Fatiha, hebu wewe sema siku moja tujichagulie, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in. Chagua, si ni wewe? Iyyaka a'budu, nimekufuru mimi? Nimekufuru? Jamani, mimi nawauliza nyinyi, nimekufuru nikisema iyyaka a'budu? Lakini kwamba nimejitenga na Waislamu huhesabiwi. Lazima uwaunge wenzako useme iyyaka, yani wewe peke yako utakuabudu. Wewe swali peke yako, wewe na nani? Nilikwambia mimi niko na wewe.
Kwamba wewe uko na wenzako, wewe ni wao na wao. Tumewekewa kwenye Suratul Fatiha kwamba kila ukiswali swala yoyote hata jeneza useme iyyaka naabudu, maana hata huyu maiti iyyaka naabudu, usijitenge na yeye. Angalia namna gani umuhimu wa umoja. Mungu hakutupa nafasi na ukaona dua zote, Rabbana innana sami'na munadiyan, kila ukiomba uambiwa kwenye Qur'ani hakuna kuomba wewe peke yako, omba wewe. Sema lakini ya Rabbi mimi nikakuomba Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina, lakini mimi tu wale usio, haiwezekani, kwa sababu wewe ni wao na wao ni wewe. Lakini vipi utalielewa hili? Ukielewa hii inaokuunganisha nayo ni dini. Almar'u aduwwun ma jahil, mtu zote huwa ni adui ikiwa hajui, ni mjinga, huwa anajifanyia uadui bila ya kujua. Tatizo la anayejiona yeye ni tofauti, yeye yuko kando, yeye hako pamoja na wenzake, hajajua Uislamu. Kabla sijaingia ndani ya maudhui, ningependa nitoe kisa kimoja na nitoe mfano wa kuonesha kwa nini sisi twawa kando na Uislamu. Kisa ambacho ni kisa baligha, pengine changu kitakuwa hakitekeshi na chastahiki kisitekeshe, manake ni hali waqi twaishi nayo. Zamani watu wote walikijua hapa tulikiswali swala za tarawehe rakaa fulani. Kukaja mabadiliko, jamaa wengine wakasema rakaa ziwe 8. Kukajengwa msikiti. Aliojenga msikiti akamwambia, bwana, huu msikiti mimi nimewajengea, nimemjengea Mungu, nimewachia nyinyi, fanyeni vile nyinyi mtakavyoona. Ikafika Ramadhani, watu wa 20 wasema sisi tunataka 20, watu wa 8 wakasema sisi tunataka 8. Ugomvi sasa, haya tuswaliwi hapa, lazima 20, lazima 8, mikono. Ikabidi kesi inuliwe kwa shekhe wa mkoa, simtaji mkoa gani. Shekhe alipopelekewa, lakini ni shekhe katulia kiakili, akamwambia jamanini, marufuku watu kuswali tarawih. Shekhe mbaya huyu. Kivipi shekhe? Akasema tarawehe ni sunna, umoja ni faradhi. Afadhali mubaki nyinyi ni wamoja bila sunna kuliko muweke sunna na nyinyi muko kando, kila mmoja kivyake. Tarawehe ni sunna, na waweza ukaswali peke yako, hata nyumbani waweza ukaswali peke yako, ukajiamulia mimi nataka niswali peke yangu, na wewe utakuwa umefuata sunna Mtume, maana Mtume aliswali nyumbani. Lakini nini hakuna ipigania yao. Sijui manake wajua tukipigania hii kuna watu wakija kuswali tarawih baba wanakuja na bahasha. Usione hivyo. Pigania kila mmoja aswali nyumbani, kisha maimamu utapata nini? Lakini sunna, Mtume aliswali tarawih, lakini aliswali wapi? Lakini mmewahi kusikia mashaikh wakipigania hiyo? Hasa wale Mtume alifanya vipi? Wewe watuambie wewe Mtume alifanya vipi tarawih? Lakini Saidina Omar, sasa wewe wataka Omar wataka Mtume? Tulifuate lipi? Saidina Omar lana bid'a, ni'mal bid'atu hadhi. Saidina Omar akasema hivi, Mtume alifanya vipi? Kwani Saidina Omar akisema jambo na Mtume akifanya jambo, bora afuatwe nani? Lakini sasa Saidina Omar bwana alitufikiria na sisi huko tupate chochote kina Sheikh Mziwanda. Sasa shekhe alitazama akaangalia umuhimu, hawa siku zote ni kitu kimoja. Kwa nini waje kutengwa na sunna? Kwa nini? Kwa sababu umoja wa Waislamu ni kitu very important, ni kitu lazima kipewe ulawia, kipawa mbele. Ikiwa sunna ndio itawasababisha hawa wagombane, kwa nini sasa tuwaachie wagombane, waache kile kitu cha msingi? Na ndio ukaona lau leo sisi vijana chipukizi tungeangalia haya matatizo yanayotugombanisha ni faradhi, ni sunna, ni mubaha, tungeweza tukatoka katika matatizo makubwa sana, ili Waislamu tusiwagawe. Aminini, Kuna sehemu maiti haingizwi, ambiwa huyu ni mtu wa maulidi, huyu si mtu wa maulidi. Bal imefikia hadi janeza pia aliazimiwa mtu akaambiwa mtoweni huyu kwenye janaza hili, kamtafutieni janeza la watu wake. Umeona hadi ilipofika? Ukiuliza hilo jambo ambalo kwamba hawa Waislamu wanaligombania ni fardhu aini, ni fardhu kifaya, ni sunna, ni mubah, tukaacha lile la msingi. Hunu ni mfano wa kwanza ambao wasikitisha hali ya leo Waislamu, na iko mifano mingi mfano namna hii. Kadhia mfano ni wewe umemwona mtu kaganda mwana mbu kwenye nini mnahitaji hili? Sisi huita tavu, shavu. Sisi mshavu ni la samaki, tavu ni la mwanadamu. Mwanadamu hana mashavu, manake mashavu kwa ndani, mwanadamu ana matavu. Yule bwana alipomwona mbu pale akaona huyu mbu atamsababishia huyu apate nini? Alimkata kofi mpaka mwangusho yule jamaa. Piga kofi tena kofi, na jamaa mwenyewe mashallah alikuwa, angalia ninyi shekhe mufananishe hapo. Mimi piga kofi, kofi la kisasa mpaka akamwangusha. Fawakazahu Musa faqadha alayhi. Vipi bwana? Sema kulikuwa kuna mbu hapa. Sasa wewe wampiga mtu mpaka wamwangusha kwa sababu hatari ile. Inaweza ku nini nakusudia kwa mfano? Yaani mtu anakuja anataka kuondosha tatizo, lakini kile anachokisababisha kinaondosha msingi wa asili, kinaondosha uhai wa dini. Yaani wewe umeona jambo kama hili, ufahamu wako umelifahamu kadhaa, huna nasi ya Qur'ani wala huna nasi ya hadithi sarihi ambayo kwamba ya sheria hili ni haramu biitifaqi al-anbiya. Maana usituambie wanavyuoni wote wameafikiana. Jamani, ni si kila itifaki ya wanavyuoni wote ni itifaki ya Mtume. Lazima tuangalie hii ni nasi sarih la yahtamilu tawil, ni nasi sarih la yahtamilu tawil, haina fasiri nyingine yoyote. Kama tulivyoambiwa hapa siku hizi tuwe na hatari katika usemaji. Unachomekewa, ya shekhe fulani pia alisema. Manake zamani tulikuwa tuna maradhi tu kwamba watu hawa kwenye mitandao hawaangalii kinacholengwa, wanaangalia wanachokitaka wao. Yaani wewe ukizungumza mada, lengo nini, wao hawaitaki ile pointi. Wao wataka mwanamume ana vichwa viwili, hapo ndipo wataka. Hiyo sio mada iliyokusudiwa, hiyo yako wewe. Hiyo ni mfano umekuja tu katika maelezo, na saa nyingine ni hayo upewa mifano kwa sababu ulikuwa umelala uamke. Lakini sasa wewe ndio ukaichukua hii ndio, na mwingine akija akasema shekhe gani anazungumza haya, wewe uliyaona yalikuwa akizungumziwa nini? Mimi napambana nao sana challenge kama hizi, lakini wa idha marru billaghwi, kwa sababu tumeona wazee wetu, na hii ni moja inaoshiria katika lile lililoelezwa vipi sisi tunaozungumza twatakiwa tuwe. Hapa kuna nukta mbili very important, muhimu sana. Mzee wetu mwanzo alizungumza pale akasema kuna umuhimu wa watu wasomeshwe ilmu at-tasawuf. Mimi nasema ni sawa 100%, lakini kuna umuhimu zaidi watu waoneshwe ilmu at-tasawuf. Si tusiwasomeshe, tuwaoneshe. Sasa mimi nikusomeshe, Mtume alikuwa akisubiri, kisha mimi nishike spika, we fulani jipange, hunijui mimi. Sasa faida ya kukusomesha mimi nini? Mimi nimekusomesha sana, subiri. Sijui umenifahamu Sheikh Walid? Nimekufa, Mtume alitukanwa akaficha, walkadhimina alghaidha, lakini mimi yule hanijui mimi nani, hanitambui, hanielewi, yule lazima ajibiwe yule. Akhi, sasa wewe usinisomeshe mimi. Waambiwa siku zote ni uzuri uwe umehifadhi mswafu mzima, lakini ni uzuri zaidi kuwe kuna aya yatembea na wewe, aya tu yatembea na wewe, aya tu ione ile aya. Usiniambie mimi angalia sura, nimehifadhi sura kamili, nionesha aya kamili Imetajasad katika matendo yako, ndio kitu tukihitajiacho sisi. Sisi tunahitajia viongozi waliotajasad ile walkadhimina alghaidha walafina anin nasi wallahu yuhibbul. Alonitukana mimi namsifu Mungu amjazi khairi kwa kunitanabahisha. Al-Imam Ali Zain al-Abidina alipopita mahala akamwagiwa jivu alisujudu sijda shukr. Imamu mzima, shekhe mzima, wewe wapita mahala umwagiwa jivu, asema mja alikuwa anastahiki kumwagiwa moto, Mungu akamsikitikia, fatanazala ani ramadi, Mungu akampunguzia ile adhabu, akamwambia basi jivu tu, lakini ilikuwa anastahiki. Hii ndio si tunataka kuona, hatutaki kusomeshwa. Kuna elimu tunataka kusomeshwa na hao tunataka kusomeshwa balagha, lakini tasawuf tunataka tuione namna gani sisi ambao kwamba tuna wanafunzi. Manake lau kawauliza hawa walimu zetu, mzee jina mzee Shekhe Ali na Shekhe Jongo, inshallah Henry Jongo, wao tasawufu sana waliiona, waliisoma? Naomba jibu. Waliiona. Muona? Sasa ile tasawufu walioiona ndio iliwanufaisha zaidi kuliko tasawufu walioisikia. Wanafunzi wangu sasa, mimi kwanza si mwalimu, sina hata mwanafunzi, lakini nataka kutoa mfano mimi mwenyewe, nisitaje wengine, manake mwingine sina budi manake kuangalia huku na huku tabu, kuangalia moja kwa moja upande wa pili kule. Yatakiwa wanafunzi wangu nisiwaambie mimi bwana njoni tusome Bidayatul Hidaya, mwanzo waione wanaposoma ile Bidayatul Hidaya, sema haya maelezo si yote yako kwa shekhe langu, haya mazungumzo si yote mimi nayaona kwa shekhe langu. Sasa shekhe sijui kakusudia nini, hajui. Sasa yule mwanafunzi kwa nini apewe kitabu wakati ile tasawufu yote anaisoma kupitia kwa nani? Kwa shekhe. Lakini shekhe yeye anaambia tuwachukieni watu fulani. Sasa kisha mimi naja natoa mawaidha, tutataka tuwe na umoja. Tutakuwaje na umoja na wewe anaambia nimchukie anayenichukia, nimkate anayenikata, anayenitukania shekhe langu huyo nisiwe na urafiki naye. Wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna zaidi ya Mungu jamani? Uko. Lakini ametuambiaje? Wala tasubbu alladhina yad'una. Hai, amemtukana Mungu, wewe usimtukane, achana naye. Tumesomewa hapa aya, Allahu yafsilu bainahum yawm alqiyama, iko kesho. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hujawahi kusikia akimwambia mtu nenda kawatukane wale, nenda kawajibize wale, nenda kawafanye. La. Sayyidina al-Hasan bin Ali alipokuja mtu akamtukana Sayyidina Ali, akamwambia ya abati, humsikii wanavyokutukana? Nikamwambia mmemsikia. Ala taruddu alayhi, humrudishe? Akamwambia mataa hata anna abaka sabab, ulisikia lini babako ajua kutukana? Mimi alonilea ni Khadija, baba ni Muhammad. Haya matango mmesikia wapi? Ulisikia lini wewe? Sasa hii tarbia hii ndo tuitakao sisi. Wale wanaotutukana, hebu tuoneshe sura nyingine, lakini wao wametukana na sisi tukana. Kisha tutawaambia wao wabaya wanatutusi na sisi. Au kumpa mtu jina, haitakiwi sisi tumpe mtu jina. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa kukiwa na tatizo akisema mabalu aqwam. Mabalu aqwam. Kina nani? Aqwam tu, kina nani? Sasa wewe unataka umuite mtu jina fulani, wewe ukiitwa kisha uwe mkali, nitami khurafi, mbona wewe ulimuita mwenzako kadhaa? Sasa mwanzo yatakiwa ionekane kwetu sisi tunataka umoja, sisi tuoneshe kwamba sisi na wao ni wamoja. Umoja jamanini, haimaanishi tusitofautiane, la, haiwezekani. Haiwezekani tusitofautiane, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambia kwamba sisi ametuumba na ardhi, na hii ardhi akajalia aiteremsha mvua, na hii mvua ndio imemezao miti yote, yusqa bima'in,
Wahid.
asema mukhtalifan alwanuhu, nena ile aya wa fil ardi yawiratun, kisha wajan, kisha sinwanun yusqa bima'in, hii miembe sijui michungwa sijui nini, yote bima'in wahid.
Qita'un mutajawirat, Suratu Radi. Wajannatun wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwanin yusqa bima'in wahid wahid wa nufaddilu ba'daha ala ba'd fil ukuli.
Wanufadhilu ba'daha ala ba'dhin fil ukul, lakini yanatofautiana test.
Sheikh David, fil ukuli.
Hili huu ni embe lakini ni apple, sijui hili ni embe, sijui linaitwa embe gani, test inatofautiana. Lakini maji yaliyofanya lile embe likawa Ni lile lile. Kisha Mungu akakwambia na wewe haya maembe, hujawahi kuona embe, mwembe umeota juu ya anga, hata kwenye ardhi tu kidogo hivi hivi. Lazima itokane na nini? Na ardhi au kiloshikana na ardhi. Kwa nini? Wajua kwa nini? Kwa sababu na mimi wewe binadamu nitakuja nikuumbe na ardhi. Soma katika hichi kitokacho kwenye ardhi, chatoka kupitia maji, maji aina moja, lakini testi ni tofauti. Jua kuamiliana. Hii yaitwa pilipili kichaa, ukila ukishikwa na kichaa usikasirike. Sema kule kwetu tunakula pilipili lakini hata haziwashi. Pilipili ziko tofauti, Mungu amesema ni mukhtalifun. Sasa nishati uelewe, lakini wewe ukaja pilipili zote maadamu zaitwa pilipili welete tu. Baba utatoka na moshi wa mashikio. Kisha ulaumu, mimi hamkuniambia kama pilipili yawasha. Sasa wewe ulijua pilipili yafanya nini? Ulijua matufaa haya? Hata matufaa kuna chachu, kuna matamu, kuna sijui nini, kuna nini, lakini yote yusqa bimain. Lakini huoni hizi pilipili zikigombana kwa sababu zajua kwamba mpangilio wa Mungu sote tuwe ni kitu kimoja, tutoka ardhini, lakini tutofautiane. Na sisi tukubali tuna tofauti kwa sababu sote ni udongo mmoja, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam kama faminhumul buhumu wa minhumus sudu wa minhumul bidhu. Haiwezekani we umeumbwa mweusi kisha wataka uwe tabia yako ni ya kinyeupe, haiwezekani. We umeumbwa mweupe wataka uwe na tabia ya kinyeusi, haiwezekani. Lazima kuna vitu tutofautiana. Vipi ni kukubali katika ile tofauti ambayo kwamba Mungu amefanya nini? Amekupa. Lakini ni mimi ni bariz ile tabia ambayo kwamba nimeambiwa mimi ni kopi. Hapa wote hapa waliozungumzia maadili walikuja laqad kana lakum fi rasulillahi. Wajua kwa nini Mwenyezi Mungu atuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswa? Mwenyezi Mungu kila kiumbe amekiumba na tabia. Unajua hilo? Hakuna kiumbe cha fundishwa tabia. Hujawahi kumwona paka afundishwa namna kumshika panya. Ushawahi kuona? Na we paka mtu kwa Marekani aseme paka wa kizungu hawana neno na panya. Siku ukimweka na panya atakwenda naye. Hakubali. Ni maumbile yake. Haujawahi kumwona mbwa ukasema huyu mbwa atoka Ulaya akikojoa hainui mguu. Lazima. Kwa sababu yale ni maumbile Mungu amejalia wanyama wote. Wanyama, wewe hujawahi kumwona ng'ombe amekuja mdudu hapa akafanya guu namna, atafanya kichwa namna. Wale wadudu akimkere ufanya kichwa namna. Hata kuna mmoja siku moja aliambiwa ukiishi na wanyama sana wachukua tabia ya wanyama. Sema mimi naishi na ng'ombe siku nyingi lakini sijachukua tabia ya ng'ombe. Akaja nzi hapa akafanya. Badala kufanya. Lakini mwanadamu Mungu hajamuumba na tabia. Wajua kwa nini Mungu haja na tabia? Siwezi kukupa karatasi iliyoandikwa kisha nikakwambia hebu kanifanyie photocopy hii katika kitabu kile. Kwa sababu tayari yenyewe ishafanya nini? Itakao kukopiwa lazima ile karatasi iwe nini? Nyie muko. Karatasi ya kufanywa photocopy ni lazima iwe nini? Nyeupe. Kwa nini? Kwa sababu ndio itapata kukopi. Sasa sisi peke yetu ndo tumeumbwa ni weupe. Hatuna tabia. Ili iwe rahisi, sema nitamuigizaje mtume? Mimi sikukuweka tabia wewe. Kwa hiyo chukua tu, wewe ni copy paste. Lakini Mungu angetujalia tuna tabia yetu sisi ingekuwa tabu, haiwezekani. Na Mungu hawezi kutuambia muigizeni na hatuwezi kuigiza. Huwezi wewe kumuigiza asokuwa na miguu. Hata wale waigizaji kuna sehemu hawawezi kuigiza. Ataigiza huyu, ataigiza huyu, ataigiza huyu. Kuna mahala mwambie sasa nataka uniigizie fulani, kwambia atakwambia hiyo sijaitwalii. Sikuwa hujaitwalii, huwezi. Ili uoneshe ule upungufu wako, kuna sehemu huwezi. Mungu hawezi kukupa yote, yote hayawezekani. Lakini kuweza kukopi, Waswahili kuambia tabia haina dawa. Yaweza kukubalika haina dawa, lakini yaweza kukubalika haina dawa kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia yutba'ul mu'min ala alkhilali kulli illa alkhiyanata walkadhib. Mu'min aweza kuwa na tabia zote, lakini tabia mbili hawezi kuwa nazo. Kuwa ni ana cheat si mu'min. Ukimwona mtu ana cheat si mu'min. Walkadhib, muongo, muongo si mu'min. Kwa nafsi ya Qur'ani, innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah. Haiwezekani imani na uongo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema muumini anaweza kuwa mwivi, Aweza kuwa mzinzi, aweza kuwa sijui tapeli, lakini uongo na khiana, yutba'u almu'min ala alkhilali kulli, sifa zote, tabia zote anaweza kuzichukua, lakini tabia hizi mbili hawezi. Sasa ni maana tabia yaweza kubadilika, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akabadilisha tabia kwa Makureshi, alikuja akabadilisha tabia kwa Maanswari, alikuja akabadilisha tabia kwa wasokuwa Waislamu. Wale tabia yao walikuwa wakizikana, tabia yao ilikuwa kama alivyosema Jaafar bin Abi Talib, yakulu alqawiyyu minna aldhaifa kunna nati alfawahisha wa nashrabu alkhumura wa nazni wa yakulu aldhaif.
الضعيفة
Mtume swalla sallam akayabadilisha yote zile tabia zote walikuwa wamezizoea, Mtume akaweza kubadilisha. Kwa nini wakaweza kubadilika? Kwa sababu tumepewa kabilia. Sasa tunapoelewa namna hii, elewa kwamba wewe ni ujaribu yule mwenzako umkubalie katika tabia alokuwa nayo yeye, lakini ujue kwamba wewe kuna kitu cha kuunga wewe na yeye, nacho ni ile wahdatul Islam. Ndugu zangu, hapo Ustaz Samir alituambia hadithi innama bu'ithtu liutammima, kisha akatuelezea kwamba ukiona innama ni kwamba ni jambo haliwezekani, lazima liwe hilo.
مكارم
Sikiza na mimi nakupa, sikiza kwa makini, sikiza kwa makini. Innamal mu'minuna ikhwa, innamal mu'minuna ikhwa. Maana yoyote anayejigamba mimi yule si kakangu, mimi yule si ndugu yangu, mimi yule si mwenzangu, jua wewe bado hujawa muumini, kwa sababu siku zote inapokanyuka ile sifa hukanyuka kile kilosifiwa. Mungu kasifu kwamba muuminina, imani ni upatikane nini? Ukhuwa. Ukikosekana ukhuwa maana yake hakuna. Nikupe mfano. Mtu kaja akakwambia, bwana Sheikh Mziwanda, nataka nikupe na ndege, nataka nikupe, lakini ndege ile hairuki. Ndege hii tatizo lake imekuwa ndege tena hiyo? Imekuwa ndege. Ndege kazi yake ni kufanya nini? Sasa ikiwa inatambaa chini hiyo ni utahitaji ite bajaji. Ndege maana kuitwa ndege kazi yake yafanya nini? Isoruka yafaa kuitwa ndege? Inatembea chini. Tuweze kusema mimi bwana pia nimenunua ndege lakini hairuki. Tukamwambia umenunua bajaji. Usijigambe kwa sasa Mwenyezi Mungu, usijiite bwana sisi alhamdulillah waumini. Jiangalie hapa. Je, kila muumini ni ndugu yako? Kwa nini umtenge yule? Na Mungu anasema innamal mu'minuna ikhwa, kisha akatuambia vizuri baada yake, maana kuelezea hili nilitakalo kwenu nyinyi, fa aslihu baina, yani tafuteni vishawishi vya kutengeneza. Sisi tunatafuta vishawishi vya
لا إله إلا الله.
leo kila mmoja create. Asokuja kwenye maulidi hafai kuwa mwenzetu, asomswalia mtume kwa njia hii hafai. Jamanini, kuna watu wana ibada za siri. Kwa nini tumhukumu mtu? Kazi ya kuhukumu yetu ya Mungu. Khalas, we madamu umemwona mwenzako ameingia msikitini, we lako nku. Idha raaitum rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu, kama na mingine shauri yake. Sisi tumeambiwa angalia, sisi tuhukumu dhahir. Maadamu yuwaswali khalas, huyu ni Muislamu. Man salla salatana, Mtume asemaje hii hadithi? Man salla salatana, wastaqbala qiblatana, kisha wa akala dhabiha. Hiyo rahisi, kila mmoja atakula. Hata unajomwambia hataki hakuswali kula hapo, lakini ni itakao mwisho wa hadithi asemaje? Fadhalika muslimun lahu dhimmatullahi wa rasuli. Ameswali tu, hujui anajua kuswali, anaibuta tu. Maana si kila anaswali anaswali, pengine ya Rabbi Mungu atatunusuru. Maana wengine tunazigonga kikweli kweli, hajui ndivyo anavyoswali. Maana lao tukaulizana hapa mmoja mmoja, ya tusitiriane, tusije tukaazirishana, maana tutakimbia. Lakini lao tukashikana hapa, tafadhali mzee, hebu inuka uswali pale tukupe spika. Kuna watu hapa watakusema ngoja kidogo nikatawadhe, na ana udhu. Angalia Mtume swalla salam jamani anavyotuelezea umuhimu wa umoja. Maadamu yeye anaswali, hoyo ni ana dhima ya Uislamu. Manake hoyo muheshimu kwa kuwa ni Muislamu. Hoyo mtambue kwa kuwa ni Muislamu. Una mambo yako hayakubaliani nayo, atana naye.
Lakini wewe mkubali kwa lile ambalo kwamba wewe umekubaliwa. Mimi siku moja kuna jamaa tulikaa akanambia, kwa nini bwana sisi na nyinyi hatukai tukakubaliana tu mpaka hizi? Mimi nikamwambia mimi mpaka sasa sioni kama mimi na nyinyi tuna tofauti. Tunatofautiana ufahamu tu, lakini kwamba ati mimi ni tofauti na nyinyi, la. Nikamwambia mimi nitakuuliza swala. Hebu niambie kweli, miftahul janna ni nini? La ilaha illallah. Na mimi itikadi yangu miftahul janna. Je, mimi na wewe katika hili kuna tofauti? Kuna ufunguo mwingine usiokuwa huu? Salafia, Alawia, Kadiria ndio miftahul janna. Miftahul janna sote tukubaliana, miftahul jannati la ilaha illallah. Mingine mwatie Mungu. Mimi na tukubaliana katika ufunguo, wewe unaona mimi ninao, tuweza kuingia tuwezi? Sasa sisi tumshike mkono sokuwa nao na tumpe funguo. Lakini tumekuwa mimi na wewe twatatizana mpaka mwingine akitaka kusilimu kwambia nisilimu Uislamu wa Kichangani au Uislamu wa sijui msikiti fulani. Nipiga mifano tu, mimi sikusudii hivyo. Umenifahamu? Maana hapa sijui msikiti kuna msikiti gani wala gani, kuna Mchangani, kuna Smitini hapa. Yani mtu anataka kuingia kwenye dini lakini mwanzo anauliza aingie dini ya upande gani? Kwa sababu gani? Anasikia Waislamu wao wenyewe kwa wenyewe wakitajana majina mabaya wasoyapenda. Na Mungu anatuambia katika Qur'ani, wala tanabazu bisalismul fusuqu, lakini si tunataka ndio hao hao kina fulani.
Ila alqab baada al-iman.
Jamani, hili la kupeana majina hili kwanza ni muhimu lisahaulike. Hakuna kutaja jina, taja matatizo. Usitaje jina, usimpe mtu jina. Huwa samakumul khalas, Mwenyezi Mungu ametuita Waislamu.
Muslimin.
Sema kuna Waislamu wengine miskini wana kadhaa, lakini wewe khalas kumpa si fikra swaib, si fikra sawa, si fikra yenye kupendeza, si fikra yenye kufurahisha. Wakati tunaporegeshewa sisi jina tunakuwa wakali. Haswa sisi jamanini, sisi ni wakali, hatutaki kuguswa. Lakini sisi tungekuwa fabima rahmatin min Allahi. Angalia hii aya hata ukitaka kuisoma kwa sauti kali haisomeki. Fabima rahmatin min Allahi linta, haipandi. Shati fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal. Wana sasa wakaza, lakini wakaza kwa sababu yenyewe imembeba mtume, pia huwezi kuitoa. Unajua kuna aya katika Qur'ani hata ukizitaja huwezi tabati yada, taratibu. Kuna aya za penda uzidhihirishe. Qul huwa Allah, qul Allahu ahad. Mungu nani wewe? Hii ndio tangaza. Qul huwa Allahu. Lakini kija qul ya ayyuhal kafirun. Kwa sababu lengo sikutukana sisi. Lengo sikutia watu motoni sisi. Zile aya za kutaja makafiri wa Waislamu zitakazotajwa kwa upole. Zile aya za kutaja sifa njema za mtume, ndio inna Allaha wa malaikatahu, kama utaja kitu kibaya wewe. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasemaje? La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawl. Bas kitu kimoja tu, su min al-qawl, usitoe sauti, lakini chochote inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Halafu wewe ndio leo waja kukatajwa chama fulani cha kisiasa wewe, kwa sababu wakati wa mtume ulisema Allahumma salli wa sallim alayhi. Changamka, swalie mtume. Mnamchanga. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalizie manake mnaona lile jito kule lilopigwa nalo si mchezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema namna hii, na hii tujipimeni sote. Unajua mimi sijamkusudia mtu, mimi najikusudia mimi mwenyewe. Najiona naenda vibaya. Na naona hii ndio linalosababisha matatizo wenzetu kutuchukia sisi, kwa sababu sisi tumeanza kuwachukia wao. Ingekuwa sisi tuwaonesha mapenzi, hawangetuchukia. Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa akiwa na miaka 40. Alikaa Maka miaka mingapi? Wanafunzi hapa, Mtume alikaa Maka miaka mingapi? Na hii ndo tuone. Lao ingekuwa maulidini tuwaelezewa Mtume kila siku, singeuliza swala hili kwa watu hawalijibu. Tujue maulidini jamanini hazungumzwi Mtume. Maulidini hazungumzwi Mtume. Sijui huku kwenu. Kule kwetu sehemu nyingi maulidini hazungumzwi Mtume. Hapa ukizungumza tu Sulhul Hudaybiyah, tukio kama hili lilikuwa mwaka gani hatulijui.
Ukimwambia mtu maulidi ya nani? Ya Mtume, lakini atashikwa shekhe fulani, huyu bwana ndio alomjibu shekhe fulani. Ya akhi, hapa maulidi ya Mtume hatutaki alomjibu fulani, si hapa tutaka kuelezewa nani? Mtume. Tuelezeni nani? Mtume. Tuelezeni sera ya nani? Jamani, Dar es Salaam kuna maulidi mingi. Dar es Salaam kwa siku hakukosi maulidi matatu manne. Ingekuwa kila maulidi yaanza mwaka wa Mtume, mwaka wa kwanza kutumilizwa Mtume kuna matukio mangapi yakaelezwa? Mwaka wa pili matukio mangapi yakaelezwa? Mwaka wa tatu. Tukimaliza maulidi sisi tumeijua sera, hatujaijua? Nijibuni, tumeijua hatukuijua? Lakini sisi ndo tushangiliao toboa shekhe, na mtu akikaa badala hamtaji Mtume tunaenda kumtuza, badala kuambia shekhe tumekuja kumsikiliza nani? Mtume. Tuzungumzie nani? Mtume. Tunataka kujua sera ya nani? Mtume. Unajua kuna watu wanajua sera za wapinzani wa maulidi kushinda sera ya Mtume. Unajua hilo? Hao hamuliamini hilo? Kuna watu, mimi kuna mzee mmoja kule kwetu nilimuuliza nikamwambia, bwana wewe hebu niambie maulidi kama mangapi wewe umewahi kuhudhuria maishani mwako? Ananiambia haisabiki. Nikamwambia 10,000, akanambia zaidi. Mimi nianzie kijana mimi maulidi. Nikamwambia tu mimi nitakuuliza katika moja tukio muhimu katika sera ya Mtume ni Sulhul Hudaybiyah. Kwa nini kawa Sulhul Hudaybiyah? Kwa sababu hakuna katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingania kipindi Waislamu wasoko Waislamu walisilimu kwa wingi kama miaka miwili ya Sulhul Hudaybiyah. Sheikh Walidi, Sheikh Samiri, sahibul maqam bwana huyu Sheikh Walidi ukupinga hata sikuoni. Iko kipindi Waislamu walisilimu zaidi kama wakati wa Sulhul Hudaybiyah? Hakuna. Miaka miwili. Mwajua kwa nini? Kwa nini miaka miwili ya Sulhul Hudaybiyah? Wakati walipokuwa wamefanya Sulhul Hudaybiyah waliandikiana kwamba hakuna tena vita kwa miaka 10, hakuna tena kupigana, hakuna tena vita. Na ilikuwa Waislamu wakiishi kivyake kama Waislamu na wasoko Waislamu wakiishi kivyao kama wasoko hawa hawaji kwa hawa na hawa hawaji kwa sababu ni vita, waishi ni watu wa vita, hawatangamani, hakuna ihtikaki ile, hakuna kuingiliana. Kulipopigwa marufuku hakuna vita, wakaanza sasa watu kufanya nini? Kuingiliana, kuamiliana. Waislamu wakaanza kupata nafasi ya kuexpose tabia zao njema zile walizorithi kwa Mtume. Jamaa akasema kumbe Uislamu kitu kizuri sana. Angalia Waislamu walivyokuwa wazuri, angalia watoto wa Kiislamu wanavyoheshimu wazazi wao, angalia watoto wa Kiislamu wanavyoheshimu watu wazima, angalia Waislamu wanavyopendana wao kwa wao. Ikabidi kila mmoja, na mimi nataka kusilimu, na mimi nataka kusilimu, na mimi Makoreshi wakakaa wakaangalia, he jamaa twamalizika sisi. Sisi tumekataza vita ili watu wao waliona watu usilimishwa kwa nguvu, kumbe wakaona watu usilimishwa kwa tabia, wakaenda wakaipangua wao wenyewe baada ya miaka miwili. Lakini walosilimu kuanzia mwaka wa kwanza Mtume kutumilizwa mpaka mwaka Sulhul Hudaybiyah mwaka wa 7, miaka 13, na hii miaka 7 imekuwa miaka mingapi hiyo? 20. Waislamu ndo wamesilimu zaidi hapa, hii miaka miwili tu. Kwa nini? Ule muamala mwema. Leo nani anayesilimu kwa ajili ya kuwa na tabia njema? Said Muhammad Al-Bidh Al-Alim Al-Allama Ar-Rahil alikituelezea hana maulidi ya kenda ila akisilimisha. Ni kweli si kweli, sahibu makam? Akikuta yao wasilimisha kwa ajili, lakini tujiulize, maulidi kama haya maulidi tu watu kwenda rama tu, au aliona kwa wale wasimamiaji maulidi muamala waliokuwa mzuri? Watu vipi walikuwa ihtiramu kwa wale viongozi wa maulidi? Watu vipi walikiwajali? Watu walikuwa namna gani vile walivyoshikana? Mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil.
Alwa.
Hawezi mtu kusema kidole kimeumia akasema we kichwa lala. Hutolala madamu kidole cha uma na kichwa kitafanya nini? Lakini leo ni wangapi majirani zetu waumwa hatuna habari nao? Natendekeza sana. Ni wangapi walala na njaa hatuna habari nao? Majirani, jirani tu, familia jirani. Si tunataka uwe wewe na mwenzako aliyoko mashiriki. Angalia Mtume swalla sallam asemaje? Hauliwi Muislamu mashariki dhulman, hauliwi mtu tena, hata kusema Muislamu, mtu yoyote hauliwi mashariki dhulman. Mtu mwingine akawa magharibi akafurahia, ila naye ana fungu. Yeye amefurahia tu, hakusema nendeni kamuue, lakini stahili naye alikuwa kimbelembele sana. Ha, na wewe umeingia katika leo. Jamanini, Waislamu tumekuwa hatusaidiani, Waislamu hatujuani majirani.
Yani kama hii dini tuliambiwa ifikeni mahala kila mmoja muishi mbange mbange. Sisi kuna mahindi yanaota moja moja, sijui nyinyi kwenu mnalitaje Mziwanda? Kuna mahindi linaota na ndio mahindi tamu yale.
Mbange kwa Wazalamu mbaazi.
Sasa sisi akiwa mahindi yameota moja moja, sisi huita mahindi haya mbange mbange, yani kila kitu kivyake vyake, yako mbali mbali. Na sisi ndio tumekuwa twaishi namna hii mbange mbange. Hali ya kusikitisha. Wazee wetu, kumulenu mutuweke sisi tuwaheshimu. Sisi tutakiwa tuwaheshimu wasokoa Waislamu, lakini sisi hatuwaheshimu Waislamu wenzetu. Vipi tutaweza kwenda kuwaheshimu wasokoa Waislamu? Tuheshimianeni. Zile tofauti zilioko kati yetu sisi zisijalie ndio sababu ya kuikata ile tasbihi. Tujalie hii tasbihi imetiwa tunda ya bluu na nini na nini, lakini kamba ndio imetujalia katuunga pamoja, na kamba yenyewe ni la ilaha illallah. Kwa nini tukatae kwa ajili ya kitu kimekuja nje ambao hakikuletwa na Mungu wala mtume chitupambanue? Tutakwenda kumwambia nini Mungu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia umoja huo. Hata mtume alimwambia wadhkur ni'matallahi alaikum idh kuntum, manake si wewe mtume, si uhodari wako, si ujanja wako. Faallafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi. Mungu anasema ni mimi. Kwa nini tunakataa neema ya Mwenyezi Mungu? Kwa nini? Kipi? Wajua anayefaulu katika sisi kugombana ni shetani. Na shetani biashara kubwa itakayo, shetani hakwambii wewe usiswali, swali utakavyo. Lakini sasa wewe utaswali vipi na huwasema fulani si ndugu yako, na Mungu amesema innamal mu'minuna, na Mungu akwambia kama wewe hutaki undugu huko kwenye imani, na wewe waswali ili upate imani. Imani akwambia iko hapa, kumkubali huyu ndugu yangu, huyu ana makosa, kosa lake libaki kosa, lakini nguo ikinajisika huikati, utakwenda ukaiosha. Mkono ukiumia utaukumbatia. Kwa nini sisi tutatenganana? Kwa lipi tutengane? Kwa lipi tukatane? Kuna watu hawazikani sababu huyo hahudhuri maulidi, huyo hahudhuri shughuli fulani. La, mwate yeye. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema lakum dinukum. Ikiwa wasoko Waislamu wamkwambia lakum, waache na dini yao, watakiane. Sasa na mtu yeye ni Muislamu, mwache naye anavyoitakidi, mwisho tutakwenda kuhesabiwa. Lakini wewe unataka lakini ni wao wametuanza. Kwani wewe uliambiwa ukianzwa lazima ulipe? Asema yeye Mwenyezi Mungu atuambiaje, man yatada alaikum fa'atadu alayhi bimithli.
Ma
Lakini maliza aya, maliza aya, wala in sabartum.
wala in sabartum
Sasa wewe huitaki, wewe umeiona hii tu sababu wewe ni bondea. Manake ile wajua kuna vitu vingine mimi huzungumza siku zote katika Qur'ani, katika hadithi, si sunna, ni ruhusa. Una ubinadamu, mtu amekukosea ubinadamu ukakuchukua, lakini isiwe ndio maumbile yako. Mimi mtu akinigusa mimi anitukana bwana, mimi nitamtukana, mimi ananichamba na mimi nitamchamba. Sio sunna. Wewe tuoneshe siku moja tu mtume alimchamba mtu, mtume alimtukana mtu, mtume alimjibisha mtu. Bal mitume walotangulia wakiambia wa ya qaumi laysa bi safaha, mimi si mjinga. Lakini angalia mtume swalla sallam walimwambia wewe ni mwandazimu, alijibu? Mungu ndo akasemaje, wama sahibukum, manake nyinyi ummati wenu nyinyi msijibu, mtajibiwa, lakini sisi tutajibu si wenyewe. Sasa wewe umeishi umma wa Muhammad, umeishi umma wa kina hao mitume waliotangulia, wale ndio walikuwa wakisema laisa bi safaha, mimi si mjinga bwana, mimi si mpumbavu, mimi si mshenzi. Lakini mtume wetu wama sahibukum bimajnun wama huwa bi qauli shair, wama huwa, hata Mungu amwambie ma anta wama huwa, kusudi kwamba hata usifikirie kwamba yeye amwambia Mungu nijibia. Maana yake hoyo mnaomsema si shair. Jamani, hizi aya tumetewa sisi tuzifahamu, tusitukue aya juu juu tu sathia. Inshallah, poleni ikiwa nimezungumza kwa ukali, ni mazungumzo mengine. Kama hapa Sheikh Walid ametuambia umuhimu ujue, sio wewe waja kwa sangine kuna maudhui mengine kwa hiyo mtume alikuwa hapendi kuteta. Haya tokwenda, kuna maudhui mengine kana idha khataba ishtadda marra launuhu wa a'la wa intafakha kaannahu mundhiru jaishin.
sauta.
Kuna masala mengine wakati tukizungumza masala ya kuoana, masala ya mke na mume, tutazungumziana kwa ulaini, lakini kuna masala mengine sikukusudia, lakini ile infialati yenyewe imekuja. Poleni sana, na kama nilivyosema sikumkusudia mtu, najikusudia mimi mwenyewe, na ule anaona Afaa kwa mazungumzo kama haya kuyapa kipaumbele, lakini nasema jamanini, sisi ndio tunaoharibu wengine. Sisi tutake tusitake, sisi tungekuwa hawatuatii maanani. Hawezi mtu siku zote akaja akakona wewe kimya akaendelea asema ah, yule atoka mwambia nini? Si tutolewa viswa vya mashehe zetu hivi vile viswa taslia tu au tuigize. Mimi kule ni kuanzia mdogo nasikia kuna mtu alikuwa akimtukana Habib Saleh, kuna kila siku kila siku Habib Saleh hamjibu lolote, mpaka mwisho yule mtu akamwambia mwenye pole, mimi nilikuwa nikitiwatiwa ubaya. Alioneshwa tabia njema, alioneshwa tabia njema. Jamani, tuonesheni na sisi, tuonesheni, zisibakie kwenye vitabu, twaweza na sisi pia. Wao walikuwa na sisi tukiwa, wala istakamu la askainakum khalas, Mungu amesema. Lakini twataka, tukitaka asaki baki yule aliowapa. Namalizia sasa wasia kwetu sisi dua. Ndugu zangu, sisi tunapolingania, sikizeni sana wale dua chipukizi kama mimi. Sisi tunapolingania twaumathili Uislamu, lakini haimaanishi sisi ndio Uislamu. Sikizeni kwa makini hapa. Sisi tunapolingania, sisi twamathili Uislamu tu, lakini haimaanishi sisi ndio Uislamu. Kwa maana gani? Haimaanishi mtu akinitukana mimi niseme yule ameutukana Uislamu. Na hatari hii, na kwa mantiki haya ukisema hey, yule haupendi Uislamu, utukana mashehe, ina maana na mimi ni wakati nikikosea nijue kwamba mimi nitautukanisha kwamba Uislamu gani? Si ule asema ule ni Muislamu, angalia ule ndio Uislamu. Kubali ikiwa mtu amekutukana wewe, akikutukana wewe ni kuutukana Uislamu, na wewe ukikosea umekosea Uislamu. Na la, mimi ni mimi kama Izudin, nikifanya nimepata mimi kama mimi, na nikikosea ni mimi nimekosea kama mimi, haujakosea Uislamu. Kwa hiyo anayenitukana mimi sifai kumnasibisha ametukana dini, bali amenitukana Izudin ambaye niko kwenye dini ya Uislamu, lakini hajaitukana Uislamu. Hapa tukosea sana kumwambia mtu haheshimu wanazuoni, haheshimu ule, haheshimu Uislamu. Ungetukana wanazuoni kama uheshimu Uislamu? La, wale ni wanazuoni, wafaa kuheshimiwa kama wanazuoni, lakini mwanachuoni si Muislamu. Uislamu ni Uislamu, Uislamu kama Uislamu. Mwanachuoni anapokosea haukukosea Uislamu, amekosea yeye kama nani? Kama yeye mwanachuoni. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.